Akasema njoo hapa sasa hivi. Wapi mwenyekiti? Njoo hapa sasa hivi. Basi naelewa wapi pa kumfuata, si ndio? Si nilikuwa Dar es Salaam. Nimekimbiza gari mpaka mle ndani kwenye mjengo, nafika pale mle ndani kama kuna utukufu wa Mungu hivi. Sasa nakimbia, maana huwezi kuendesha gari, nakimbia. Wananiambia wasaidizi, sio huku, ni kule. Nyumbani moja kwa moja. Na mimi nikapata bahati, namshukuru Mungu, nikaingia kule kwa niaba yenu. Akasema nenda kawaambie Watanzania. Maana unajua msemaji wa chama chetu ni mwenyekiti wa CCM. Mie ni msemaji mdogo tu kwa niaba yake. Nenda kawaambie Watanzania, ninaheshimu katiba ya nchi, ninaheshimu katiba ya chama na kanuni tulizojiwekea. Nimesikia watu wanasema sema maneno ambayo yanakiuka katiba. Muda wangu wa katiba ya nchi na katiba ya chama utakapokamilika na desturi yetu ya Chama cha Mapinduzi, sitaongeza hata dakika 5, nitaondoka kwenye kazi hii. Nenda kawaambie kazi hii ngumu. Ngumu. Basi mimi umenielewa? Nimekuelewa mwenyekiti. Nilikuwa naandika kabisa hivi vizuri hivi. Nikatoka nikawaambia, mlisikiliza si ndio? Ukiwa mwana CCM usiendeleze huu mjadala, unamuumiza mwenyekiti. Zamani tulikuwa hatuelewi maana yake nini kuwa kiongozi. Ndio maana kila mtu anataka kuwa kiongozi. Unajua kwenye ziara mmekuwa naye mara kadhaa. Ziara inaanza saa 1 asubuhi. Watu wa Pwani wako wapi hapa? Mkoa wa Pwani. Maana mimi nishaikuja Pwani na ziara ya mwenyekiti. Saa 1 asubuhi tunaanza. Zunguka hakuna, tunapiga pasi ndefu mpaka saa 3 usiku. Na yeye tuko pamoja naye. Saa 3 usiku sasa tunafika pale nyumbani pale Ikulu ndogo. Sasa tunaingia kumuaga. Sasa ukiingia kumuaga mnakuta kuna vipochopocho na sisi tunazamia pale. Tunapiga msosi kidogo.